Ni rais pekee mwenye uwezo wa kuniondolea mamlaka yangu ya uwaziri.
Hiyo ni kauli ya Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akirejelea hatua ya Tume ya Utumishi wa Umma ya kutangaza kwamba imempokonya mamlaka ya usimamizi wa idara ya maslahi ya wafanyikazi katika Wizara ya Elimu.
Na Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Profesa Magoha alikuwa katika shule ya msingi ya Ayany eneo la Kibra hapa jijini Nairobi kukagua jinsi madawati yanaundwa. Lakini shughuli ya leo ilikuwa inafanyika baada ya tume ya huduma za wafanyakazi wa umma kutangaza kwamba imempokonya mamlaka ya kusimamia idara ya maslahi ya wafanyakazi katika Wizara ya Elimu.
For the avoidance of doubt, that unless otherwise directed by my appointing authority, I shall continue to perform all my duties and responsibilities with a zeal and commitment, and to ensure that all officers in the Ministry of Education perform their duties.
Aidha, Magoha amewataka Wakenya kuelewa muktadha wa mambo bila kumhukumu kwa haraka, akirejelea kisa cha eneo la Langas huku Eldoret inapodaiwa alimdhalilisha afisa mkuu wa elimu eneo hilo.
It is extremely important for the public to understand the genesis of the way we behave. When I went to a school where I had been told by my officers that desks had been delivered to 5 schools, on inspection I only found desks in 2 schools, and those desks were not manufactured according to specification.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion ameusifu utendakazi wa Magoha hasa kwa kukabiliana na jinamizi la wizi wa mitihani. Matamshi ya Magoha yakiendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wa matabaka mbalimbali.
Public Service Commission is a department within another ministry. So I don't know how, where and when they got the audacity to send circulars to another cabinet secretary, yet circumventing their own cabinet secretary who is on a linear scale with the Professor Magoha.
Yote 9 10, Waziri Magoha anasema kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji na kwamba ataendelea kutekeleza wajibu wake kikamilifu. Makori Ongechi, Runinga Citizen, Nairobi.